Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri, watendaji wote wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, moja kati ya majukumu ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ni kupanga na kusimamia matumizi ya ardhi kwa ajili ya mifugo na uvuvi. Lakini tukijaribu kuangalia kwa sasa hivi, hatujaona kama wizara imeweza kusimamia jukumu hili, kwa sababu wafugaji wa Tanzania kama alivyosema ndugu yangu Kunambi hapa, wamekuwa ni kama watu ambao hawana mwenyewe. Lakini tuangalie kwamba wafugaji wa Tanzania kama tunavyozungumza kwenye hotuba yako umesema kwamba mifugo yetu wameongezeka. Sasa hivi tuna ng'ombe milioni 37.6, tuna mbuzi 27.6 milioni, tuna kondoo milioni 9.4. Sasa hawa mifugo wote wanatakiwa kuwanufaisha Watanzania, na hawa wafugaji ili waweze kunufaika ni lazima wawe na maeneo kwa ajili ya kulishia mifugo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, na waziri mwenyewe ajue, katika maeneo yote ambayo Wizara ya Mifugo ilipima kwa ajili ya wafugaji kwa wilaya ya Ngorongoro, Monduli, Kiteto, Simanjiro na Longido, maeneo yote yaliyopimwa na kuwekwa kwenye gazeti la serikali kama ni maeneo ya malisho, yote yamechukuliwa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa nini haya mnayaruhusu nyie kama Wizara ya Mifugo? Na hao wafugaji kama tunataka kunufaika, leo umetuletea hoja ya kutaka kuanzisha mamlaka kamili kwa ajili ya mazao na miundombinu ya mifugo ambao wote tungependa yatokee. Lakini sasa hawa mifugo ambao hatuna maeneo ya malisho, tutawalisha wapi kama hatuwezi kusimamia maeneo yao ya malisho? Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninachotaka kumshauri Mheshimiwa Waziri, ili Watanzania na wafugaji wa Tanzania waweze kunufaika na mifugo yao na uchumi wa Tanzania uweze kupanda kutokana na mifugo, ni lazima tuwe na maeneo ya uhakika ya malisho na kuondoa migogoro kati ya wafugaji na wakulima Tanzania. Kwa sababu tusipofanya hivyo, hao wafugaji watakuwa wanatembea kila siku. Nikiongelea kwa mfano wilaya yangu ya Ngorongoro, eneo la kijiji cha Engaresero, eneo ambalo lilipimwa, eneo la Leparkashi, eneo hilo limechukuliwa na Wizara ya Maliasili, ambalo ni eneo la mifugo, ni eneo ambalo lipo kwenye GN ya serikali, kwenye gazeti la serikali lilitangazwa kama eneo la malisho. Kwa hiyo mimi nikuombe kwamba tuangalie maeneo ya malisho, kwa sababu wafugaji kama hawana malisho, maana yake ng'ombe wao watakufa na uchumi wa Tanzania utashuka, kwa sababu hatutanufaika na mifugo. Lakini swala lingine moja kati ya majukumu mengine ya wizara ni kuzuia magonjwa kwa ajili ya mifugo. Sasa kwa sasa hivi kuna magonjwa mengi sana. Ili sasa tuweze kuzuia, ni lazima wizara ihakikishe kwamba kila kijiji Tanzania ina majosho ya kutosha kwa ajili ya kuogesha mifugo kama tunataka kuzuia na kutibu. Lakini swala lingine, wizara ije na mkakati ambayo hiyo baadaye nitakushikia shilingi. Uje na mkakati utuambie sisi wafugaji chanjo kwa ajili ya magonjwa mbalimbali Tanzania, wizara imejipanga vipi? Kwa sababu tuna magonjwa mengi sana ambayo tungeweza kuchanja, tungeweza kuzuia magonjwa mengi. Lakini kila wakati ukienda kwenye maabara yetu tunasema bado tupo kwenye uchunguzi. Mpo kwenye uchunguzi mpaka lini? Unajua kwamba wafugaji wanapoteza mifugo wangapi kwa ajili ya PPR kondoo? Au unajua kwamba wafugaji wanapoteza mbuzi na kondoo wangapi kwa ajili ya ugonjwa wa Taeniasis, ugonjwa ambao unatokana na virus anayeitwa Taenia multiceps? Unajua tunapoteza wangapi? Kwamba ng'ombe, mbuzi wanapotezwa kwa sababu hatuwezi kuzuia. Tukiweza kuzuia, tungeweza kuzuia hao ng'ombe wasife wengi. Kwa hiyo nikuombe sana, ninataka huje utuambie kwamba umejipanga vipi kwa ajili ya chanjo ya ECF kwa wafugaji, umejipanga vipi kwa ajili ya PPR, umejipanga vipi kwa ajili ya CCPP pamoja na CBPP pamoja na chanjo Ya ugonjwa wa Ormilo kwa Wamasai wanasema hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, wafugaji wa nchi hii, wewe kama waziri wa mifugo, tunataka kuona mbwembwe zako. Tukupongeze sana na niunge mkono hoja. Nashukuru sana.
Waheshimiwa, jioni tutaanza na Mheshimiwa Kenneth Nolo, Vedasto Manyinyi, Moshi Kakoso, Edward Ole Keita na Mheshimiwa Shally Raymond. Nasitisha shughuli za Bunge mpaka saa 11 jioni.
Na mtazamaji wa Bunge TV, Naibu Spika wa Bunge.